Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch.
Yep.
Naona bwana bado anazidi kutupatia picha.
Tupo tofauti.
Ni picha hatari bwana hii.
Tamani mimi atoe kazi lakini kazi ndo hazitoki. Yes, hivi ni mwendo wa kutupostia tu mapicha tofauti, picha ambazo unaweza kama yuko location hivi ana shoot, lakini sasa mwisho wa siku atoe.
Alafu hii picha nyingine hii alikuwa kama mle ndani kwake.
Nahisi kama vile zote sijui kwa sababu yuko kwenye jacuzzi.
Zote kwa ndani? Alikuwa ndani kwake zote.
Yuko nyumbani tu, sasa unajua kidogo ana sehemu pekee ambayo anasema kwamba huwa anapapenda sana ndani kwake.
Ko hayo maua lakini waliyaweka eti.
Yaje?
Weka tu maua kwa pembeni kidogo, naomba kwenye jacuzzi kidogo weka kama tu maua na nini. Alafu ndio upige picha.
Sina je swag ni kabla labda ni video labda anataka kutoa.
Wenda.
Mdada anajitahidi lakini sasa alitoa EP mwezi huu tarehe 12 sijui kitu kama vile, lakini mpaka sasa hivi
Unaona sasa hii picha ndio Mange Kimambi sasa aliweka akasema kwamba wana hiki kwenye Chinese internet website unakuwa unaona vitu vizuri kama hivi, unakuwa unaviagiza, lakini unacholetewa inakuwa ni kama Zanzibar Street.
Okay. Okay. Sawa. Kwa hiyo inachangia,
Yaani kwamba kinachoonekana mle kwenye internet ni kitu kizuri, lakini kile ambacho unakuja kukiona live inakuwa ni tofauti cha ajabu sana.
lakini inakuwa ni tofauti kabisa. Ovyo ovyo.
Cha ajabu sana.
Haviendani na ulichokiagiza.
Haviendani na kile ambacho umekiagiza. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch kwa Mange Kimambi anaaminika
Sawa? Mwanamke mrembo.
ambaye amefanya surgery kamkubali.
Sawa?
Sasa bwana, Tanasha akaweza kupost hiyo picha. Comment ya kwanza ilikuwa ni hapa hivi: hivyo ndo uliambiwa ufanye baada ya kusilimu. Anajiita nani huyo? Anajiita Note Rain, Rain, Note Rain.
Kwamba dini ndio inafundisha hivyo.
Yani hivyo ndivyo uliambiwa ufanye hivyo.
Baada ya kusilimu kuwa Muislamu, wewe unafanya hivyo, unakaa hivyo.
Sasa kwamba aliyemsilimisha kamwacha, ameona isiwe shida.
Tuacha acha endelee na maisha yake. Na Tanasha anasema kwamba imani ya mtu haipo katika mavazi.
Mavazi.
Na sio Tanasha, maandiko pia yanasema kwamba Mungu anaanza kuhukumu wewe dhamira yako moyoni mwako ni nini. Kipindi unapiga picha ulikuwa na lengo gani? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo yeye imani yake anaamini, japokuwa pia tunaamini pia kwamba kukaa hivyo unasababisha watu wanapata matamanio.
Wengine wenda wewe sio dhamira yako, lakini umekuwa chanzo cha dhambi,
Unakaa hivyo, dini inafundisha chanzo cha watu kuingia kwenye majaribu, kuanza kutamani vitu vya ajabu, kwa sababu Mungu pia anaagiza kwamba tujistiri miili yetu, yaani matamanio.
kuondoa matamanio.
Kwa maana yake uvae vizuri. Ndio maana kuna baadhi ya dini mtu anavaa nguo mpaka viganja visionekane
Huyu hapa sasa kwamba Muislamu atembee uchi bwana. Sasa kwamba she is a star, sio vibaya akiwa hivyo. Sasa kwamba Mungu ajui ustar wala mwezi.
wala umuni kwamba huyu ni star, lakini yeah, of course kwa Mungu hamna.
Mungu ajui hilo. Mungu ajui huyu ni star.
Yaani kwa Mungu ndio maana hata kwamba wewe hapa wewe labda ni msanii mkubwa, hawezi akakujua.
Sasa kwamba Mungu tajiri anatakiwa aishi sawa na maskini kwenye neno la Mungu.
Yeah. Yaani kwa Mungu itakuwa wote mheshimiane. Yaani wote muwe sawa. Ndio maana mtu anaweza hata ni kiongozi mkubwa kama mheshimiwa, mwanzisha sala hapo kidogo. Kwa hiyo unasema, bwana, unamwambia kiongozi, kwa Mungu wote hapa tumekuja kumwabudu.
Akapiga magoti
Akapiga magoti na akaomba nini hivyo? Kwa sababu kwa Mungu wote tupo sawa.
sawa. Kwa sababu kwamba it's her lifestyle. Kwa sababu kwamba mind your business basi. Kama hajamkosea mtu, leave her alone. Kwa sababu kwamba mimi pia ni lifestyle yangu ku comment anything. Msinipangie. Kwa sababu kwamba kama sababu kwamba mind your business, kama hajamkosea mtu, leave her alone. Kwa sababu kwamba mimi kanikosea, wewe vipi? Hajakukosea? Yaani jamaa naona alikuwa
Yuko serious, ameamua kuwakazia kwamba kama hajakosea wewe ni wewe, lakini mimi kanikosea.
acha. Akamjibu tena kwa kumwambia kwamba wacha kutafuta kiki. Sasa kwamba fine, ila kisiwe kibaya kwa dada wa watu. Can't you see she is doing her best? Huyu akasema kwamba sasa mimi natafuta kiki ya kupeleka wapi? Sasa kwamba wala sijasema kama umekosea kuandika hivyo ni vizuri, lakini kama anafanya mambo yake achana naye. Sasa kwamba mimi ni Muislamu mwenzake. Anasema kwamba lazima ni msahihishe pale ambapo naona anakosea.
Sawa?
Huyu jamaa
Yeye yuko sahihi yani, na yeye hapo anapata sawabu. Kwa hiyo labda next time Tanasha anaweza kabadilika, akashindwa akaacha kuwa anavaa hivyo. Labda anaweza kauliza hivi hivi nakosea kufanya hiki na hiki, nikaambiwa yeah of course kulingana na hiki na hiki unakosea, ndio kufanya hiki na hiki. Yeah.
semaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona aliyemsilimisha alikuwa anajua kwamba atadumu na Diamond. Sasa mbona hawakudumu? Si ni bora atoke tu. Kwa sababu kwamba baby boo, I love you so much. Kwa sababu kwamba ula la la la. Kwa sababu kwamba blue can never go wrong. Looking so hot Mama NJ.
Okay. Mama NJ, Mama Nasibu Junior.
Kwa siku zote rangi ya blue haijawahi kukosea.
Hajawahi kumfelisha mtu. Kwa maana yake unaonekana uko smart, uko vizuri sana Mama NJ, mrembo. Tanasha Donna Oketch kameshaamua kuwa na maisha private fulani hivi.
Kwa sababu kwamba boss kavae nguo wewe. Kwa sababu kwamba beautiful lady, wow. Beautiful darling, wow. Kwa sababu kwamba hii baridi jamani, Tanasha nije hapo mama. Kwa sababu kwamba nani anataka siri ya kuondoa pimples, black spots na stretch mark kwa wiki mbili tu without using chemicals? Comment how nikupe maelezo.
Okay. Tangaza dawa.
Akasema maelezo tafadhali. Akasema enjoy box.
Mwenye tatizo amejitokeza pale pale akamwambia njoo tuyajenge zaidi.
Wakati alimwambia comment hao nikupe maelezo hapa hapa. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Dono umependeza sana mrembo, sex mom. Kwa sababu kwamba damn beautiful baby, I love you, love you so T. Yeah. Sasa kwamba ever beautiful. Yeah. Sasa kwamba wakubwa na faidi. Yeah. Sasa kwamba hebu tusubiri kwanza tarehe 14 tuone kuna nini.
Kinachotokea usafiri ndio tutajua.
Kabla hatujakusifia sana.
Sio tuone kwanza.
Tusubiri kwanza tarehe 14 tuone kuna nini.
Kuna tukio gani? Tukishagundua ndo tutakuongelea.
Tutarudi.
Lakini sasa hivi acha tukuache kwanza. Maana kinachokuja kutokea ni kizito sana na kikubwa sana tarehe 14. Hatujui ni show, lakini ni show.
Sasa bwana, katika watu ambao wamemove Tanasha.
Ya, ana show bwana. Labda kwa sababu iko mbali. Ila ika move.
Ila hata Hamisa amekaza.
Yaani asi wale wote yani baada ya Tanasha kuingia na Tanasha katoka, kafika Tanasha kakakaza. Wamesha move kweli. Mange Kimambi akwambia ameshabaki Zari, ameshabaki tu Zari ndo ameshashindwa kumove. Ana kigezo tu ile kusema kwamba nashukuru sana amechukua gari la rangi ambayo tulikubaliana. Yaani Zari Mange Kimambi namkera ile kitu. Kila siku lazima ikumbushie. Inamuumizaga sana.
I'm glad
You choose a car we agreed.
you choose the color we agreed on.
We agreed. Kwa maana kitu kinamsumbua sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sasa tutapitana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.